Tukitoa shilingi 180 kwa zile 250 ambazo zilikuwa zinatumika kununua sukari, utapata tumebaki na shilingi ngapi? Shilingi 70 ama 80? Shilingi 70. Kumaanisha ya kwamba ile pesa ambayo ulikuwa unatumia kununua unga wakati ule wa uhuru pamoja na sukari, ukiweka pamoja utapata hizo pesa zote zimeenda kwa house levy. Yaani hizo pesa hiyo 150 unapeleka wapi? Unapeleka kwa house levy. Kwa hivyo zile pesa ambazo ukiongeza ile ngapi kwa unga saizi 150, ukiongeza shilingi 80 kwa zile 150, basi utarudi kununua unga shilingi ngapi? Shilingi 280. Na pile pia zile shilingi ama zile hela ambazo zitakuwa zimebaki kwa zile house levy, zile 150 tumetoa ndani 70 ama 80. So utapata zile ambazo zinabaki tena tukiongeza pale, kwa sababu sukari saizi ni 180 kwa kilo, utapata kwamba iwapo umebaki na zile 70 ambazo walizitoa kuweka kwa house levy, na sasa hizo pesa pia unapata ziko pale, ukitoa ukirejesha, basi utarudi kununua sukari 250. Hapo ndipo Wakenya wanasema maisha ni magumu. Kwa nini? Hiyo 150 ambayo inaenda kwa house levy, tukitoa 70 bob tukiweka kwa upande, tukitoa 70 bob tuweke kwa upande wa sukari, sukari inarudi 250 kilo moja. Tukitoa 80 bob turudishe kwa upande wa unga, utapata unga utacost 230. Na I think unajaribu kushikanisha. Wakati ule kabla Ruto kuingia mamlakani unga ulikuwa 230. So kwa ile 150 ya house levy ambayo ukitoa pale kwa ile 150, utoe ile 150 uongeze kwa utoe ile 150, toa 70 ndani, kwa hii 70 uongeze kwa upande wa sukari. Sukari saizi na cost kilo moja ni 180. Utoe 70 uongeze kwa upande wa sukari, utapata hiyo sukari na cost 250. Haya, hii 80 ambayo imebaki kwa ile 150 ya house levy, ukitoa hiyo 80 uweke kwa upande wa unga, utapata unga utarudi 230. Kumaanisha hapo maisha bado ya ghali yanapiga Wakenya chenga.